Hivi unafahamu kwamba kwenye mahusiano mwenzi wako asipokuwa na hofu ya kupoteza hawezi kutreat katika namna iliyo nzuri? Yawezekana hujanielewa. Ninachomaanisha ni kwamba ili mwenzi uliye naye akutreat katika namna iliyo nzuri, akupende, akuthamini, akutunze, akulinde, ajivunie kuwa na wewe kwenye maisha yake, ni lazima awe na hofu ya kukupoteza. Ile hofu ya kukupoteza ndiyo ambayo itamfanya akubebe kama kitu fulani cha thamani. Na asipokuwa na hofu ya kupoteza, tafsiri yake ni kwamba atakutreat katika namna yoyote ile ambayo yeye anaona inafaa. Kuna wakati mtakosana, alafu atakwambia kama vipi tuachane. Kuna wakati utamwambia kama vipi tuachane, alafu atakwambia okay sawa. Yani hakubembelezi, haoneshi kama anahitaji uendelee kuwepo kwenye maisha yake. Kwa nini? Ni kwa sababu hana hofu ya kupoteza. Sasa habari njema ni kwamba upo uwezekano wa wewe kumtengenezea mwenzi wako hofu ya kupoteza. Yani hofu ya yani ile hali ya mwenzi wako kuhofia kupoteza ni kitu ambacho wewe unaweza ukakitengeneza, na at the end of the day akawa na hiyo hofu. Ndio maana kupitia video hii nataka tujifunze jinsi gani ya kumtengenezea mwenzi wako hofu ya kupoteza. Yako mambo matatu ambayo ukiyafanyia kazi, ninakuhakikishia ni baada ya mwezi ataanza kuhofia kupoteza na ataanza kuthamini. Kitu cha kwanza, muoneshe kwamba watu ambao wanakutaka ukiwa naye ni watu wa maana au ni watu ambao wanamzidi. Kama wewe ni mwanaume, muoneshe mwanamke wako kwamba wanawake wanaovutiwa na wewe au wanaotamani kuwa na wewe kwenye mahusiano wanamzidi. Aidha wanamzidi elimu au wanamzidi umaarufu au wanamzidi cheo au wanamzidi mafanikio ya kifedha au wakati mwingine wanamzidi uzuri na mvuto. By doing so, inamtengenezea mazingira ya kujua kwamba kumbe niko na mtu wa thamani kiasi kwamba watu walio bora zaidi ya mimi wanavutiwa naye. Na kama wewe ni mwanamke, muoneshe mwanaume wako kwamba wanaume wanaokutaka ukiwa naye ni wanaume wa maana. Kwa maneno mengine inamaanisha kwamba sio kila mtu ambaye anakutaka unatakiwa umwambie mwenzi wako. Kama mwenzi wako atakuwa kila siku anapokea ripoti ya watu wanaokutaka afu anaona kwamba watu wanaokutaka ni wahovyo, tafsiri yake anaanza kuona kwamba mbona niko na mwenzi ambaye watu ambao wanamtaka ni watu wahovyo. Tafsiri yake ni kwamba hatakuthamini. Ila muoneshe kwamba watu wanaotamani kuwa na wewe ni watu bora kuzidi yeye jinsi alivyo. Kitu cha pili, muoneshe thamani yako katika maisha yake. Unajua watu hawaogopi, watu wanahofia kupoteza kitu kilicho na thamani. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kama hatoiona thamani yako, kama hautamuonesha jinsi gani ambavyo wewe ni mtu wa thamani, hataogopa kukupoteza. Kwa nini? Kwa sababu hahofii chochote. Isipokuwa ukiweza kumuonesha jinsi gani ambavyo wewe ni wa thamani, ukiweza kudisplay your value kwenye maisha yake, anaogopa kupoteza. Kwa nini? Kwa sababu watu wa thamani wana sifa moja. Sifa yao kubwa ni kwamba hawapatikani kirahisi na mapengo yao huwaga hayazibiki kirahisi. Kwa hiyo muoneshe jinsi gani ambavyo wewe ni wa thamani, na kwa kufanya hivyo itamfanya yeye awe na hofu ya kukupoteza. Pointi ya tatu ni kwamba mfanye ajue kuwa endapo akikupoteza hatakupata tena. Jambo ni la ajabu kidogo, lakini ukweli ni kwamba kama mwanaume uliye naye au mwanamke uliye naye kichwani kwake anaamini kwamba siku akikupoteza anaweza akakurudia anytime na akakupata, tafsiri yake ni kwamba hataogopa kupoteza. Kwa nini? Kwa sababu anajua nikiachana naye wewe huyu, baada ya mwezi nitamrudia na nitamkuta yuko idle, atanipokea, nitaingia naye kwenye mahusiano, tutaendelea kulisongesha. Sasa mtengenezee mwenzi wako mazingira ajue kwamba amebahatika sana kukupata wewe, na mtengenezee mazingira pia ajue kwamba kama akifanya mistake akakupoteza, akaruhusu ondoe kwenye maisha yake, haitakuja kutokea hiyo bahati akakupata. Kwa kufanya hivyo, inamtengenezea hali ya kuona kwamba kama nikimpoteza leo sitampata tena. Tafsiri yake sitaki kuruhusu ondoe kwenye maisha yangu na natakiwa nimlinde na kumtunza. Haya ni mambo matatu ambayo nimewafundisha watu wengi na yamewasaidia kutengeneza hofu kwa wenzi wao za kuwapoteza. Kama mwenzi wako hatohofia kupoteza, atakutreat vibaya. Kama hatohofia kupoteza, hatokubembeleza. Kama hatohofia kupoteza, hatokuthamini na wala hatokuheshimu. By the way, ikiwa wewe au mwenzi wako ana changamoto yoyote ya kiafya na umekuwa ukitafuta dawa ambayo haina madhara itakayomsaidia kuondokana nayo, basi sisi Nsumba Herbal Clinic tunaweza Kumsaidia kwa sababu tumesaidia maelfu ya wanaume na wanawake kutoka ndani na nje ya Tanzania, akiwa na UTI, akiwa na PID, akiwa na uvimbe, akiwa na changamoto ya nguvu za kiume, akiwa na ngiri, akiwa na changamoto yoyote ile ya kiafya, na unahitaji dawa isiyo na madhara yenye uhakika wa kumsaidia kutatua changamoto yake, basi we are the best option. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia 0749 972 733, 0749 972 733. Thank you very much.